Aprili 15, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na karibu katika Sauti ya Rhapsody. Tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities na hutayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni mafundisho ya neno la Mungu yanayotoa mwongozo wa namna ya kuiweka imani yako kwenye matendo. Yanajenga ufahamu zaidi wa siri za neno la Mungu. Pamoja na haya, pata muda wa kusoma na kujifunza mwenyewe neno kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi leo tena, tayari kudhihirisha hekima yake na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema, umba ukitumia maneno. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Waebrania 11 sura ya 3, nalo linasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Labda unatamani mabadiliko katika fedha zako, biashara, afya, taaluma, familia au huduma yako. Haijalishi hali ikoje, unaweza kuumba mabadiliko hayo. Vile vile kama ilivyo kwa Baba yako wa mbinguni, unaweza kuzungumza maneno na ukaumba yale unayoyatamani. Unaweza kubadili mwelekeo wa maisha yako kwa maneno na kufanya yaendane na mpango wa Mungu kwa ajili yako. Biblia inasema uliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26. Kwa hiyo una uwezo wa kuzungumza na vitu au hali na ukaongoza kupata mwitikio halisi na dhahiri kutokana na vitu hivyo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 3, neno linasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Alichofanya tu alivyoamuru vitokee na ikawa hivyo. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 6 kinatoa mwanga zaidi juu ya kile kilichotokea katika mfano huo. Neno linasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa kutoka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Na pia katika Mwanzo sura ya 1 mstari wa 11 na 12, Biblia inasema Mungu aliiambia nchi itoe majani na mimea, na ikawa hivyo. Na katika Mwanzo sura ya 1 mstari wa 20 na 21 vile vile Biblia inasema Mungu akasema maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai. Alizungumza na maji na yakatoa kila aina ya viumbe. Neno letu la msingi linasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Waebrania 11 mstari wa 3. Ikiwa vitu vinavyoonekana kwa macho ya mwili vilitengenezwa kwa vitu visivyoonekana, basi hivi vitu visivyoonekana, ambayo ni maneno yanayotamkwa kutoka vinywani mwetu, lazima itakuwa ni chembechembe ndogo ndogo sana, subatomic particles kwa Kiingereza. Maneno yanayotamkwa ni ujumbe uliofichwa unaowasilishwa ambao unaumba mawimbi ya sauti. Hizi nambari sauti zilizofichwa na zinazobebwa katika sauti basi zinasafirishwa kupelekwa kwenye vitu vya asili au elementi, giza, dunia au ardhi, maji. Na Mungu alitoa na kupata mwitikio dhahiri kutoka kila kimoja cha vitu hivyo. Ukweli kwamba hizi element au vitu asilia vilitengeneza au kuzaa vitu sawa sawa na jinsi Mungu alivyotaka ni ushahidi kuwa kulikuwa na tafsiri sahihi ya codes au nambari zilizofichika zilizotumwa kwa kila kimojawapo kupitia maneno. Waefeso sura ya 5 mstari wa 1 katika tafsiri ya Amplified Classic inasema, kwa hiyo muwe waigaji wa Mungu, muigeni yeye na kufuata mfano wake, kama watoto wapendwao wamwigavyo baba yao. Mungu anakutarajia wewe umuige yeye. Fanya mambo kama yeye. Kwa hiyo kwa maneno yako unaweza kubadilisha hali ya kukatisha tamaa. Hata kama ulikuwa na maisha mazuri tayari, unaweza kuyafanya yawe yenye utukufu zaidi kwa maneno yaliyojaa imani. Maungamo. Natumia kinywa changu kuumba hatima yenye utukufu ninayotaka kuiona. Hata sasa naachilia maneno ya mafanikio, nguvu, neema, ushindi na kuinuliwa katika familia yangu, kazi, biashara, elimu na taaluma na afya.
Ninaishi katika uhalisia wa urithi wangu katika Kristo. Haleluya. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 3, nao unasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Na pia kutoka katika Zaburi 33 mstari wa 6, nalo linasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.